Na mtazamaji, ninazungumza kutokea maeneo ya Goba katika kanisa la TAG lililoko maeneo ya Pagoba, njia panda ya Kinzudi. Nyuma yangu ni kanisa ambalo limevunjwa usiku wa kuamkia leo na watu wenye silaha kali, ambapo waliweza kufika hapa na kumkuta mlinzi na kumwambia kwamba aweze kutoa vitu ili waweze kutekeleza hatima yao ya kulivunja kanisa. Na sababu haswa za wao kutekeleza tukio hili hawakuweza kuzitoa kwa mara moja, bali walimwambia aondoe vitu, na wao wakiwa wanashirikiana pamoja na mlinzi wakaweza kuondoa vitu vyote, na baada ya hapo walivunja kanisa na kuweza kuondoka pasipo kutoa sababu zozote za wao kuweza kuvunja kanisa hili. Mtazamaji NYTV, tumeripoti, tumefika hapa katika eneo la tukio, lakini pia tutapata kuzungumza na mlinzi mwenyewe atuambie kile kilichotokea hapa, lakini pia tutaweza kupata pia nafasi ya kuzungumza na mchungaji mwenyewe kiongozi ambaye ni mchungaji Sylvester John Mahungi ambaye anamtumikia Mungu katika kanisa hili la TAG hapa Goba. Mtazamaji, niko hapa na mmoja wa washirika wa kutoka hapa katika kanisa hili la TAG. Tutazungumza nao pia watuambie namna ambavyo wamelipokea tukio hili. Bwana asifiwe.
Amina.
Naitwa dada nani?
Naitwa Dada Jacqueline, ni mhudumu wa hapa. Taarifa tumezipokea kwa masikitiko na ikabidi tuwahi tuje tushuhudie kama ni ukweli. Yeah. Na ni muda mrefu toka tunaanza mwanzo kabisa.
Wewe ni mshirika hapa toka lini? Kwa toka mwanzo wa hili kanisa linajengwa.
Yes, ndio.
Uliwahi kusikia kwamba kuna tetesi zozote zile za kuvunjwa kwa kanisa hapa?
Hapana, na wala hatukutegemea kwamba linaweza katokea vitu kama hivi.
Kwa hiyo mmekuja tu mmekuta tayari kanisa limeshavunjwa.
Tumekuja tumekuta kanisa limeshavunjwa.
Mtazamaji, niko katika eneo la tukio bado NYTV tukiendelea kukupa taarifa ya tukio ambalo limetokea hapa usiku wa kuamkia leo katika kanisa la TAG hapa Goba Kinzudi, na hapa niko na mchungaji kiongozi wa kanisa hili ili atuambie kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Atatupa kile ambacho kimetokea, lakini pengine atatuambia yamkini kuna labda pengine kulikuwa na kitu kingine nyuma ya hiki ambacho kimetokea hapa leo. Tutasikia kutoka kwake, atatueleza. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Poleni sana kwa tukio ambalo limewapata.
Amen. Tunamshukuru Mungu na tunajua Mungu yuko nyuma ya matukio.
Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi atatamani kujua kile ambacho kimetokea haswa ni nini.
Kwanza tuseme tu kwanza, tukio lililotokea limetokea tukio usiku wa kuamkia leo ambapo kuna uvamizi ulifanyika hapa kanisani na nasemekana ni watu ambao walikuja pia na silaha ikiwepo silaha za moto pamoja na vifaa vya uharibifu kama ambavyo mnaweza mkaona tukio hapo nyuma la kuangushwa kwa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Na kulikuwa kuna mlinzi ambaye siku zote huwa analinda. Sasa huyo mlinzi alipoona umati wa watu wanakuja, yeye makadirio yake kwa ni watu 8 pamoja na mwanamke mmoja. Na baada ya kuwauliza kuna jambo gani, wakamwambia bwana, wewe uko chini ya ulinzi, usishike simu wala usifanye chochote, tutakuua. Kwa hiyo kae hivyo hivyo, sisi tumekuja kuharibu kanisa, kulivunja kanisa. Kwa sababu baada ya kuona vile, ndio mlinzi akaanza kuhangaika kutoa vitu. Akamwambia jamani, basi ngoja nitoe hivi vitu. Wakati anaendelea huko, jamaa anaendelea kuvunja kanisa. Lakini sisi tunajua kwamba jambo hili halijaanzia hapa. Tuna mambo mengi ambayo tunayafikiria, tunayahisia ambayo yatakuwa yamesababisha haya yote. Kwanza tu niseme kwamba injili siku zote huwa lazima ipingwe. Na kupingwa kwa injili, hatuwezi kuzuia injili kupingwa, lakini uharibifu na upinzani ambao unahatarisha pia usalama wa watu pamoja na raia, lazima wote tukemee kwa pamoja. Sasa kwa mazingira haya kumekuwa na shida fulani fulani ambazo siwezi kuzizungumzia hapa kwenye mic kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye vyombo vya sheria, lakini sitaki pia kuviingiza hivyo moja kwa moja kwa sababu tukio lilofanyika sio tukio la kitaratibu zote za kiserikali.
Hao waliokuja kuvamia sisi tunahesabu ni watu ambao ni kama tu majambazi au magaidi ambao wametumwa kusudi kubwa la kuharibu kanisa ili lisiweze kuendelea kuwepo hapa. Na tumekuwepo hapa kwa takriban karibia miaka 3 tukiendelea kumtumikia Mungu hapa. Yeah.
Liliwahi kutokea tukio lolote labda pengine la kushabihiana na hili hapo nyuma?
Kuna tukio dogo liliwahi kutokea la kuibiwa baadhi ya vyombo fulani vya muziki, lakini baadaye vikatafutwa vikajulikana pia vilipokuwepo. Sisi hatukuona haja ya kwenda kuripoti, tuliamua kulisamehe tu kama kanisa, lakini pia kuna muunganiko kidogo wa jambo hili na tayari tumeshatoa taarifa kwenye vituo vyote vinavyohusika kama kituo cha polisi cha Goba, na tayari taratibu za kiserikali zimeanza kujua waliohusika, kubaini waliohusika, maana hili tunahesabu kama ni tukio la ni criminal case. Ni tukio la uvamizi na ni makosa ya jinai ambayo pia yanaweza kuleta taharuki kubwa kwa jumuiya yote ya Wakristo Tanzania, ikiwepo kanisa la Tanzania Assemblies of God pamoja na Pentecost na makanisa yote ambayo yanajulikana kama makanisa. Lakini pia sio tu makanisa, lakini hata na watu wengine ambao wanapenda amani ya kupata nafasi ya kumwabudu Mungu, kwa tukio kama hili hawawezi kulifurahia wala halionyeshi ule uzalendo wa Utanzania. Mambo kama haya hatujayazoea kuyaona yanatokea. Kwa hiyo inapotokea jambo la namna hii, basi serikali inabidi ijaribu kuingilia kati, kujua ni jambo gani au ni uvamizi wa namna gani au ni magaidi wa namna gani ambao wameingia, kwa sababu ni watu ambao wameingia pia pamoja na silaha. Kwa hiyo walikuwa wako tayari pia kuweza kudhuru mtu yoyote, na kama ambavyo mlinzi alikwisha eleza kwamba aliambiwa, bwana, tutakupiga risasi na ukijaribu kukimbia, ukijaribu kusema neno lolote, ukijaribu kupiga kelele, ukijaribu kutoa simu, tutakuua. Kwa alivyoona vile, ikabidi sasa naye awe mpole, atulie, hakukimbia kwenye eneo la tukio, lakini akashuhudia aliyokuwa anaendelea, na baadaye baada tu ya kutoka kwenye tukio ndio simu zikaanza kupeana taarifa. Na mimi nilikuwa niko mbali, nikafanya utaratibu wa kuweza kufika, japo nilichukua muda pia wa kutosha, lakini kuna wengine ambao, kuna viongozi wa serikali ambao tayari walikwisha fika, ikiwepo wajumbe na baadhi ya majirani ambao waliposikia mshindo baadaye walivyokuja ule umati ulikuwa umekwisha ondoka. Yeah. Kwa hiyo kwa tukio kama hili tunaomba tu kwanza, sisi kama kanisa tuna nafasi kadhaa za kushughulika nalo. Kwanza ni tutashughulika nalo kiroho, kwa sababu tunajua kuna fightings kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pili tutashughulika nalo kijamii, na tunaomba serikali pia tusaidie kushughulika nalo kijamii, kwa sababu ni tukio ambalo linavunja amani ya jamii ambayo inazunguka kwenye eneo hili. Lakini pia kiserikali, swala la ulinzi na usalama, kwamba inatokea tu watu wanakuja wanavamia na wanavunja na wanatishia kuua, na najua kwa serikali tulionayo haiwezi kunyamaza kimya. Lazima serikali itaamua kuchukua sasa hatua thabiti ya kujua namna ya kuweza kufanya kukabiliana na uhalifu uliofanyika hapa. Yeah.
Pengine sasa baada ya vyombo vya usalama kuweza kufika hapa, wao wametoa maamuzi gani?
Vyombo vya usalama vimefika, vimepiga picha, vimekagua, vimeangalia uharibifu uliofanyika na vimechukua maelezo kadhaa, maelezo ya kwangu, lakini maelezo pia ya mlinzi ambaye pia ndio alikuwepo kwenye tukio. Na wao kama wao wamelaani jambo hili na wanawasiliana kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa kuona namna ambavyo wanaweza wakalishughulikia hili jambo. Sio jambo jepesi kwamba mtu anaweza akaamka tu akasema sasa kwa sababu amefanya hivi basi litafanyika jambo fulani kwa haraka. Tunahitaji process za kisheria na tunazisubiria kwa hamu sana. Lakini pia niseme tu kwa Wakristo wote ambao wanaweza kuja baadaye wakaona clip hii ni kwamba injili yote ina vita. Na kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Revival for All Nation, sisi haturudi nyuma. Yaani hatuna lugha ya kurudi nyuma. Kazi ya Mungu itaendelea hapa na watu wataendelea kuokoka na watu wataendelea kufunguliwa. Na kama unavyojua sasa hivi Tanzania tuna, na sio Tanzania, ulimwengu mzima tunahitaji sana taasisi za kidini kukemea mambo ya uharibifu ambayo yanaendelea, mmomonyoko wa maadili na vitu vingine. Kwa hiyo tunahitaji kama kanisa tusimame sana. Kwa hiyo hatutaacha kuendelea kufanya huduma hapa, tutaendelea na tumeshajitoa tu kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo hatuna neno lolote la kuhofu Wala la kuwa na mashaka aina yoyote. Asante.
Na sasa kanisa limeshaangushwa chini. Sasa kama washirika na mchungaji, bado unatakiwa kulinda washirika wako ili wasijikute wanakosa mahali pa kuabudia. Unachukua hatua gani za haraka haraka ili kuhakikisha washirika wako bado unakuwa nao?
Sawa. Kilichoangushwa ni jengo la kanisa. Lakini tukizungumzia kwa maana ya ushirika, ushirika bado upo na ushirika bado unaendelea, na uharibifu umefanyika, kweli umefanyika, lakini Mungu huwa yuko nyuma ya matukio na Mungu hajawahi kushindwa, na hakuna mwanadamu anaweza kusimama akashindana naye akashinda. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ushirika utaendelea na kanisa litaendelea na huduma itaendelea na haturudi nyuma kabisa. Ukishakuwa mchungaji unakuwa tayari umeshajitoa kwa ajili ya kundi zima. Na mchungaji wa kweli yuko tayari kutoa pia hata sehemu ya maisha yake kwa ajili ya kusanyiko. Kwa hiyo mimi kama mchungaji niko mstari wa mbele kwamba haturudi nyuma na tutaendelea mbele. Na nashukuru pia viongozi wangu wa Tanzania Assemblies of God pia taarifa wanazo, wamelaani sana. Wamelaani sana tukio la namna hii, na wamefika baadhi ya viongozi hapa na wanaangalia serikali watafanya nini na wao waweze kusema nini. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji utulivu sana. Niwaombe tu hata Watanzania wengine ambao watakuwa naona wapate nafasi ya kutulia. Tunahitaji utulivu wa kutosha na tunahitaji kufanya rapture yoyote, na wala watu wasiingize kwamba labda kuna dini fulani inaenda inafanya uharibifu kwenye dini fulani. Hapana. Mimi nafikiri hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, na ninaomba serikali iwachukulie hatua, na hatua hizi zikichukuliwa ziwe hadharani, ili kusudi sasa watu wengine wajue kwamba kumbe hata serikali inaamini kuhusiana na watu kwamba wana imani zao. Serikali haina dini, lakini serikali inaamini kwamba watu wake wana dini. Kwa hiyo niseme tu serikali iweke wazi, kila matukio yakitokea wasiyafungie tu macho, waseme kulikuwa na hili na hili, lakini tumeshughulikia hapa na pale, ili Wakristo wote waweze kutulia, jua kwamba serikali inajali na serikali inachukua hatua kwa kila linalotokea. Swali zuri sana. Eneo hili limenunuliwa kwa misingi yote ya kisheria, kukiwepo na mikataba ya kisheria na baadhi ya malipo ambayo yamefanyika kwenye benki. Kwa hiyo hatuko hapa kwa namna isivyo halali, tuko hapa kihalali kabisa. Tuko hapa kihalali, na ndio maana nimesema tumekuwepo hapa zaidi sasa ya huu ni mwaka unakwenda watatu. Huu mwaka unakwenda watatu. Kwa hiyo tuko kihalali na eneo hili hatujapanga sisi hapa. Hatujapanga. Ndio.
Sheria zote mmezifuata.
Sheria zote zimefuatwa. Kanisa la Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililosajiliwa. Na taratibu yote kanisa likitaka kuanzishwa, viongozi wa section, viongozi wa jimbo wanajua kwamba kuna sehemu tunataka tuanzishe huduma na huduma inaanza. Kama unavyoona hapa wakati tunafika kukuwa na nyumba aina yote. Ilikuwa tu ni na nini eneo ambalo tukafanya makubaliano na mauziano, tukaanza taratibu za kufanya ibada. Yeah.
Asante na Mungu awatie nguvu pia kwa hili.
Amen. Tunashukuru sana na Mungu awabariki. Amen.